Of course sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya kwanza katika masikio yako kusikia kwamba producers wanawalalamikia wasanii kwamba wanashindwa kuwalipa vizuri ama wanashindwa kwenda nao vizuri ama kumalizana nao vizuri, either baada ya project au either baada ya kazi fulani kumalizika. Tuliona kwa producer Yogo Beats aliweza kuongelea kuhusiana na vile ambavyo alishirikiana kwa ukaribu na msanii Alikiba mpaka kumalizika kwa album, lakini baadaye malipo yakawa changamoto ama Alikiba alikwenda tofauti na vile ambavyo alikubaliana. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram ama page ya Instagram ya producer ZEST Sound Killer ameposti video ambayo inaonyesha moja kati ya video ya kitambo ya msanii RAYVANNY na akilalamika kwamba RAYVANNY hamalizani vizuri na watu ambao wamemsaidia, na yeye akijiweka miongoni mwa hao watu ambao walimsaidia RAYVANNY kufika mpaka alipofika, lakini hajamalizana naye vizuri. Kupitia Instagram page yake ya Zest_Sound Killer ameposti hiyo video, then akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: Sio kwamba namchukia huyu dogo, mimi nimemsapoti sana toka akiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star. Huwa namsapoti bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata uwimbo unaoona hapa nilimfanyia mimi mwenyewe kwenye studio za Moja Moja Record Mbeya, mpaka video nilihangaikia mimi kumuomba Kikunizo Montage amshutie. Mavazi pia nilifosi mimi mwenyewe mpaka yakapatikana ili kipaji cha dogo kionekane. Sio wimbo huu, mpaka wimbo wa kwetu ambao ulimpa ramani nilianza kufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Prexit Record Tabata. Acheni niwaambie ukweli, dogo anamalizana vibaya sana na watu waliomsupport toka zamani. Sio mimi tu, hata Gachi B amemalizana naye vibaya sana. Ni kweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, ila ni vyema kuongea ukweli ili kuwajenga na wengine wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Hichi kitu kinaathiri mwenendo wa muziki wake na ndo maana anakimbizwa na Konde Boy. Wewe comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika ama amekizungumza producer ZEST Sound Killer? Na kama ulishawahi kufanya kazi na RAYVANNY, anachozungumza producer ZEST ni cha kweli kwamba RAYVANNY anamalizana vibaya na watu? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media.